Na mali yenye thamani ya mamilioni ya pesa imeharibiwa baada ya moto kuteketeza chumba cha malazi katika chuo kikuu cha JKUAT, huku wanafunzi kadhaa wakiripotiwa kujeruhiwa. Moto huo ulioanza mwendo wa saa 10 asubuhi ya jana ulisababisha majeraha kadhaa kwa wanafunzi na kuteketeza mali yao. Inaarifiwa wanafunzi hao waliamshwa na firimbi na mayowe, huku moto huo ukisambaa kwa kasi. Wanafunzi wawili walipata majeraha walipokuwa wakitoroka na kukimbizwa katika hospitali ya Thika ya daraja la 5 ili kupokea matibabu, huku wengine wanne wakipata matibabu katika kituo cha afya kilicho karibu.
We had a whistle and there was a fire in one of our halls called Hall 5, or it's one of our halls. It hosts the men. So there were no casualties due to fire. Actually all the casualties we got were majorly due to jumping from the floors, most of them from the second one. And as things stand, no one has died yet. We have 2 admitted to Thika level 5 and around 5 in the JKUAT hospital who have minor injuries. We would like to appeal to anyone who can assist us. We have a lot of comrades who have been affected. We have comrades who have lost laptops. We have comrades who have lost a lot of belongings.
Response of the firefighting is a bit slow when it comes to helping us. It took like 1 hour for them to arrive in the scene where the fire was burning and there was a blaze all over. 1 hour for a fire can burn worth millions of goods and millions of things. So we are only requesting, and this one goes to the government of Kiambu County, we need one fire base station at Juja, not that we only rely on Thika.